Nukta niliyokuwa nayo ilikuwa inahusu pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba kazi inayofanywa na viongozi wa msikiti wa Mtoro ni kazi kubwa na kwa hakika ni kazi ya kupigiwa mfano. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taqabbal minna wa minkum Hajj Mubarak. Mwenyezi Mungu inshallah taala atukubalie dua zetu zote sisi sote tulioshiriki katika jambo hili kubwa na la kheri. Wazee wangu wa Sheikh na waumini wote, anwani ya jambo ambalo limetukutanisha leo hapa ni jambo linalohusu kuwapokea mahujaji ambao wamerejea na dua zimesomwa. Sasa kwanza sisi tumefurahi sana kuwapokea ndugu zetu ambao mlikuwa katika safari ambayo ni safari tukufu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupeni afya njema kule mlipokwenda mkatekeleza, na akakupeni uwezo wa kiroho wa kutekeleza. Lakini vile vile si afya tu na uwezo wa kiroho, Mwenyezi Mungu alitujalia na aliwajalia mahujaji wetu uwezo wa kiuchumi uliowafanya mfike kule na mkarejea kwa salama na amani. Sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo, na hakika mahujaji mmefaulu kwa yote tuliyoyasikia hapa yaliyosemwa na wasemaji mashehe zetu, hakika mmefaulu, na tunawaombea wale wote ambao bado hamjajaliwa kupata nafasi hiyo, insha Allah taala na ninyi mpate nafasi hiyo. Kama ilivyoelezwa, nimetumwa mara baada ya uongozi wa msikiti wa Mtoro ukiongozwa na shekhe wetu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan na jopo lake, nilimwalika Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuja mahala hapa kushiriki na Waislamu kwa ajili ya kuwakaribisha mahujaji wetu. Hakika Mheshimiwa Rais ameupokea mwaliko ule kwa mikono miwili, na katika salamu zake alizonielekeza nizihudhurishe siku hii ya leo hapa msikitini, la kwanza anatoa shukrani nyingi sana kwako Sheikh na Anatoa shukrani kwa jopo zima la msikiti wa Mtoro na anatoa shukrani kwa taasisi zote zilizofanya kazi ya kuwasafirisha mahujaji wakafanya ibada ile kwa hakika na kurejea kwa salama na amani hapa nyumbani. Lakini baada ya shukrani, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakupongeza sana Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan na jopo lako lote, mnafanya vizuri sana, mnaifanya kazi yenu ya kuwaongoza watu katika imani kwa hakika kubwa sana. Jambo la namna hii mnalolifanya hapa, ukilitazama kwa macho ya karibu karibu, kwa kweli unaweza usielewe, lakini kwa hakika mnafanya mambo makubwa. Taasisi zimejaa hapa na zote mmezipa nafasi ya kusalimia. Ninyi, kwa maelezo niliyopewa na Mheshimiwa Rais, ni kwamba mnaweka ule msisitizo
Kina mama, kina mama, kina mama, na kuombeni, kuna salamu kidogo za Mheshimiwa Rais tuzisikilize. Nahisi kama mnakula, ndio eh? Sasa ili nyie mtulie, ni salamu nzito kidogo hizi. Hebu nikusomeeni dua kidogo inshallah. Kila kina mama ambaye hajaolewa Mungu ampe mume, na yule ambaye mumewe ana mume mmoja apate wa pili. Nafikiri sasa mtanyamaza eh? Basi tulieni hapo hapo, msiongee hata kidogo, uheshimuni. Kuna salamu za Mheshimiwa Rais, tafadhalini kina mama.
Taqabbal Allahu minna wa minkum. Basi Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu hizi zote inshallah. Nukta niliyokuwa nayo ilikuwa inahusu pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba kazi inayofanywa na viongozi wa msikiti wa Mtoro ni kazi kubwa na kwa hakika ni kazi ya kupigiwa mfano. Leo zimekusanyika taasisi zilizojaliwa kuwasafirisha mahujaji na watu wote tumeungana katika kuliombea taifa letu hapa na kumwombea Mheshimiwa Rais wetu na viongozi wetu na kujiombea na sisi wenyewe. Hii ni kazi ya kuleta umoja. Hii ni kazi ya kuleta maridhiano. Hii ni kazi ya kusisitiza juu ya mshikamano. Na katika haji ni hakika kwamba watu huungana. Mashekhe wamesema hapa, tuliobahatika kwenda tumekaa bila ya kubaguana. Hatukubaguana kwa umri, hatukubaguana kwa rangi ya mwili yetu, hatukubaguana kwa vyeo vyetu, na wala hatukubaguana kwa uwezo wa mali. Hakuna amjuaye tajiri ni yupi, wala hakuna amjuaye maskini ni yupi. Tumeungana katika jambo moja tu la kumwomba Mwenyezi Mungu atusame na atupe yaliyo ya kheri yote, ikiwa katika kutimiza amri ya kwake yeye mwenyewe. Basi katika mazungumzo aliyoyaelekeza Mheshimiwa Rais ni hili la kuwapongezeni mahujaji kwa kuwa mmefanya jambo kubwa na mmekwenda kwa salama na amani na mkarejea nyumbani kwa salama na amani. Na katika kusisitiza hilo akawapongeza pia na viongozi na waumini wa msikiti huu wa Mtoro kwa kazi hii kubwa ya kuwaunganisha watu. Na katika salamu zake pia Mheshimiwa Rais amenielekeza ya kwamba kazi ya kuliombea taifa letu kama ilivyosemwa hapa na mashekhe kwamba hujaji ama mtu ambaye kwamba amehiji, hakuna zawadi nyingine yoyote Mwenyezi Mungu atampa isipokuwa ni pepo, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu huyo ameifanya hija yake kwa yakini yenye kumtumainia Mwenyezi Mungu. Basi kwa maneno hayo Mheshimiwa Rais anawaombeni: moja, muendelee kuliombea taifa letu liendelee kudumu katika umoja, liendelee kudumu katika mshikamano, liendelee kudumu katika amani na utulivu. Na mbili, Mheshimiwa Rais anawaomba sana ndugu zetu mliotoka Haji, muendelee kuishi katika manufaa yale mliyoyapata na elimu ile mliyoipata. Muishi hivyo katika jamii zetu, muishi mkihimiza umoja, muishi mkihimiza amani, muishi mkihimiza utulivu kwa watu wote bila ya kumbagua mtu yeyote kwa dini yake, kwa kabila lake, kwa kimo chake, kwa uwezo wake. Kwa maana hayo ndiyo mafunzo ya jambo kubwa mliotoa kulitekeleza la hija. Ndugu zangu, mara baada ya kufikisha salamu hizi za Mheshimiwa Rais, nirejee tena kumwomba Mwenyezi Mungu akukubalieni wenzetu mliobahatika mwaka huu kuhiji Maka, na wasamehe dhambi zenu zote, na atukubalie na sisi dua zote tulizoshiriki hapa leo, na insha Allah taala iwe kheri kwa nchi yetu na kwa viongozi wetu wote, na iwe kheri kwa sisi wananchi wa taifa hili la Tanzania. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Sheikh Abdallah Ulega kwa salamu hizo.